Ni huzuni na majonzi kwa familia moja baada ya jamaa yao kuaga dunia kutokana na utepetevu katika hospitali moja ya kibinafsi eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa.
Songeni huko. Toeni watoto hapa.
Pascaline Nyabea alisema mama yake alitibiwa ugonjwa wa mapafu ingawa alikuwa anaugua ugonjwa wa saratani.
Alikuwa anaitwa Cecilia John Matthews, alikuwa admitted at Premier Hospital. Hizi zote zilifanyika kwa Premier Hospital. Na hata hospitali Premier Hospital is in Mombasa, Nyali, Mombasa. Naomba serikali ichukue hatua ya kuchunguza hii Premier Hospital kwa sababu kama mamangu leo ndio for the first time kujua mama alikufa na alikuwa na kansa, lakini alikuwa anatitiwa mambo mengine. Nataka serikali ichukue hatua kuchunguza hiyo hospitali.
Familia inasema walipompeleka hospitalini walifahamishwa kuwa mama alikuwa amepooza, lakini dalili zikaonyesha kuwa alikuwa na matatizo zaidi na kusababisha kupelekwa kwa chumba cha wagonjwa mahututi.
Tulipoenda hospitali ilikuwa ni walisema ni stroke, lakini alipata complications baada ya kwa muda wa mwezi akaenda ICU. Alipoenda ICU, a lot of complications, wakaanza kusema kidney failure, aspiration pneumonia, lakini kulingana na autopsy ya leo mamangu for the first time wakasema mamangu ako na kansa, alikuwa na kansa, na hiyo mi sikuwa najua na wakuniambia.
Nyambea anawalaumu madaktari wa hospitali hiyo kwa kutoa tiba tofauti na ugonjwa aliokuwa akiugua mama yake.
Niliambiwa na chief nurse ati nitayarishe kumpeleka mama nyumbani, hakuwa ananiambia ukweli. Nikaenda nikanunua kitanda cha hospitali cha 40K, then I had some nurse wakuje kuwa wanamhudumia mama. Ningeambiwa ukweli, hata vile walikuwa wanafanya scanning ya kifua, wanafanya scanning ya kifua na huku kumbe mama ako na kansa na wanataka pesa tu. Walikuwa wanani stress kila wiki, wanakuja wodini wanasema top up, top up. They didn't care, you know, they didn't care. Hata mwili walikuwa unaukatalia mpaka nikasaidika na this organization nikasaidika kutoa mwili.
Baada ya kifo cha mama huyo, hospitali ilikataa kuachilia mwili mpaka bili ya matibabu ilipwe kabla mashirika ya kijamii kuingilia kati.
Nchi ya Kenya ni nchi ambayo iko na katiba na iko na sheria. Masuala ya watu kufungua tu mahospitali na kuextort na kuibia watu na hakuna proper accountability. Sisi kama shirika la Muhuri pamoja na mashirika mengine yote tutalobi na njia zote za kisheria ku make sure hiyo hospitali imefikishwa mahakamani. Wale medics board yao lazima pia waajibike, sio kila siku watu wanalia, manake mtu amepelekwa hospitalini na hawezi uliza kujua mgonjwa wake anaendelea namna gani.
Familia ya marehemu ilipeleka maiti kwa upasuaji ndipo ilipogunduliwa alikuwa anaugua ugonjwa wa saratani. Eunice Cheruiyot, Undugu TV.